Mmoja anazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Kitale baada ya kumjeruhi mwanamke mmoja kwa kumpiga katika kisa cha kudhania ndiye afisa wa polisi Caroline Kangogo anayehusishwa na mauaji ya wanaume wawili, mmoja katika kaunti ya Nakuru na mwingine kaunti ya Kiambu. Mwanamke huyo anapokea matibabu katika hospitali ya Kitale. Wakati huo huo, majasusi bado wanamsaka Caroline Kangogo, namna anavyotuarifu mwanahabari wetu Boniface Barasa.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia Fredrick Ochieng, mtuhumiwa anadai mwanamke kwa jina Fanis Chemtai Juma amekuwa akimvizia kwa muda, hasa kwa kumpigia simu, hivyo alidhania ni afisa wa polisi Caroline Kangogo anayehusishwa na mauaji ya watu wawili. Hivyo basi akamwekea mtego na walipokutana akaamua kumfyatulia risasi akidhani kuwa ni Caroline Kangogo.
Ken Muyundo ambayo ni licensed firearm holder. Kuna msichana ambayo alikutana naye na huwa alikuwa anamsumbua na simu kila mara akimpigia simu kwamba wakutane mahali. Sasa ndipo akapanga wakutane na hiyo msichana, na wakati walikutana na hiyo msichana, msichana akaintroduce herself kama Chemutai. Wakati aliintroduce herself kama Chemutai, akababaika, akafikiria yule Chemutai ambaye anatafutwa na polisi. Kwa akaona kama yeye ndio the next target ya kuuawa na hiyo Chemutai, na akatoa bastola yake na akaweza kumpiga risasi.
Mshukiwa ameratibiwa kufikishwa mahakamani juma lijalo kufunguliwa mashtaka ya utumizi mbaya wa silaha na jaribio la mauaji, huku uchunguzi ukiendelea na yuko chini ya ulinzi mkali katika kituo cha polisi cha Kitale.
Mwenye alipiga yeye na risasi tuliweza kukamata na bunduki ikachukuliwa pamoja na ile risasi ilikuwa imebakisha, na huyu atakuja kushtakiwa kotini na kutumia kumisuse firearm pamoja hata na attempted murder.
Kwa sasa Fanis Chemtai Juma amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale akiendelea kupokea matibabu.
Kwa hiyo jambo vile imefanyika, ningeweza kueleza raia kwamba, na hasa sana sana wale ambao ni licensed firearm holders, kwamba wajue wakati gani wanaweza kutumia bunduki.
Wakati hayo yakiarifiwa, majasusi bado wanamsaka Caroline Kangogo, afisa anayehusishwa na mauaji ya watu wawili. Kutoka eneo la Kiminini kwenye kaunti ya Trans Nzoia, nikitaarifu ya TV47, jina langu ni Boniface Barasa.